Bwana mtazamaji na msikilizaji wa Lokoma Radio Online. Hey, kwa mara nyingine tena karibu na ukaribie, kaa chini na utulie, madini ni kukabidhi usikie ili uweze kunufaika, uende na wengine ukawaambie. Sauti hii ya mamlaka ni Isike Fred El Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto mimi nafukia kulia. Nipo kwenye jumba la kujidai, nipo hapa na shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga. Mwaka 1935 ndo amezaliwa, si mwingine nipo na Jimmy Manzaka ambaye yeye ndiye atakwenda kutupa majibu ya maswali ambayo ameniagiza nije nimuulize. Jimmy Manzaka huyu ni mfalme wa rumba. Kwa hiyo hapa tutapata mastori ya kimichezo, lakini pia tutaburudika kidaswe. Tutapigwa ngoma hapa rumba live, tutasikia mavokali yakitembea hapa. Huyu ni mtaalam kabisa wa muziki, lakini huyu pia ni shabiki machachari kweli kweli. Ikifika swala la Yanga huwa haumwambii kitu. Hii ni Lokoma Radio Online na hii ni exclusive interview na Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba, ambaye ukurasa wake wa Instagram una wafuasi takriban 39K, yani watu takriban 39,000 wamekuwa wamemfuatilia huyu bwana mkubwa, akiwa na posti karibu 1877, akiwa amefollow watu 718 tu. Huyu ni mfalme wa rumba kwelikweli ambaye tunakwenda kuzungumza naye kubwa tarehe 30, tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi wa 9 katika kiwanja cha Chamazi Complex pale ama Azam Complex pale. Klabu ya Yanga watakuwa wanakipiga kwenye duru la pili dhidi ya Al Merreikh ya Sudan. Mchezo wa kwanza ukipigwa Kigali, Rwanda, tayari wananchi walitakata kwa goli 2-0 na mpira ulipigwa mwingi mpaka leo nasikia umemwagika upo pale maeneo ya Kigali hujaisha kabisa. Tunakwenda kuzungumza nini anachokiona wa klabu yake, lakini pia tutakwenda kuzungumza na mambo mengine ambayo yanahusu klabu ya Yanga ambayo ndio klabu ambayo mwezi wa kwanza wa ligi imeshatoa mchezaji bora ambaye ni Max Nzengeli, lakini pia imemtoa kocha bora ambaye ni Miguel Gamondi. Hao ni wananchi ambao mpaka sasa ni vinara wa ligi kuu NBC msimu wa 2023-24 wakiwa na alama zao 9, goli 11, wakiwa hawajaruhusu hata goli moja kunyavu. Hao ni wananchi waite Yanga. Mimi ni Isike kwa mara nyingine tena ambao nakwenda kuzungumza na mgeni wangu Bwana Jimmy Manzaka, karibu sana. Karibu sana Lokoma Radio Online.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndani ya Lokoma Radio.
Wacha
Lokoma yangu mimi, Lokoma yako wewe, Lokoma yetu sote, twaipenda radio yetu, wananchi na watani. Lokoma radio yangu, Lokoma radio yako, Lokoma yetu sote, twaipenda radio yetu. Yes, Jimmy Manzaka Kenge Afarumba Yanga damu kwa.
oza. Bravo, bravo sana. Hongera sana, na tayari huo ni utambulisho sahihi wa mtu niliye naye hapa ndani. Tukio ni kubwa. Kwanza binafsi nafurahi kwa mara yangu ya kwanza tunakuwepo eneo hili. Mara nyingi tunakutana kwenye viwanja tunazungumza kule, lakini leo tuko hapa na mimi naamini huu ni mwanzo, utaleta siku nyingi zingine zenye baraka kuwepo hapa. Jimmy, moja kwa moja, wananchi wana shughuli kubwa Jumamosi tarehe 30 pale Chamazi. Na unavyoitazama klabu yako ya Yanga, tayari mchezo wa kwanza ulishinda 2-0 kule Kigali, Rwanda. Unatarajia kuiona Yanga ikitakata kama kawaida yake, ama unaona nini hiyo mechi ya tarehe 30?
Ya, unajua kutakata ni kama kawaida kwa sababu sisi tuna malengo yetu.
Ndio.
Tuna malengo na malengo yenyewe yanatokana kwa viongozi. Unajua viongozi wa Young Africans hawalali. Mon président engineer RC, l'homme intelligent très fort, halali. Ukiangalia makamu wa rais, Arafat, ukikuja kuangalia kina Ali Kamwe, semaji la wananchi, ukiangalia kina Priva, kina Alwatani, ukiangalia Haji Manara, ukiangalia kina, yani wote uongozi wote wa kamati ya mon président RC, kamati yake yote yenye aliwahi kuteua ni watu wenye hawalali na ni watu wenye wako na motivation. Motivation ni nini? Unajua mchezaji ni kama mtoto. Mchezaji ni kama mtoto. Kama sasa na vile kwenye mziki, ukiwa rais wa bendi ama ukiwa kiongozi wa bendi, usilete fitna ama usilete beef ama usilete kwa group fulani hivi ya kusema kama wewe una group lako fulani ndio unaongea nao tu.
Okay.
Sasa Hersi hana mambo kama hayo. Hersi anachukulia wachezaji kama vile marafiki zake.
Okay.
Sijui unanielewa? Ni kitu cha kwanza kwenye motivation.
Nakuelewa vizuri.
Motivation ni kitu muhimu. Unaweza kuwa unakosa kitu chochote kile, lakini unapata ile motivation. Motivation ya rais wako, motivation ya viongozi wako. Sijui unaelewa?
Ndio.
Raha unakuwaje? Sasa yenye na save Yanga sasa hivi ni upendo. Wako na kitu kimoja. Na Mungu alisema pale kwenye mko katikati mnaweka jina langu na mimi nitakuwa katikati yenu. Jina lake ni nini? Ni upendo, kwa sababu Mungu anatuhimiza sana mpendane jinsi nilivyowapenda. Sasa unaona viongozi wanapendana na wachezaji.
Ndio.
Hakuna vile masikia oh sijui huyu alifanya hivi, oh alifanya hivi. Ikikuwa mchezaji huyu tunaleta low style ya Max Nzengeli, tutaingizia sote. Wachezaji wote wana respect hiyo. Ikikuja ya mwingine wachezaji wote wana respect. Sasa hakuna mchezaji mkubwa kwa mwingine. Sijui unanielewa. Wachezaji wanakuwa level moja. Upendo inatimizia pale. Sasa kitu kama hicho, yani mambo makubwa lazima iwepo. Mchezo wa Jumapili sio shangazo kwangu. Sana nafurahia huyo kocha nimeona Jumamosi.
Jumamosi.
Nimeona huyo kocha ameandika, huyo kocha wa hiyo timu akasema sisi tunaenda kule.
Wa Al Merreikh Sudan.
Tunaenda. Mimi nawasikia wale sana tu.
Ndio.
Unaelewa? Tunaenda kule. Tunaenda kufunguka. Hatuende kuziba. Tunaenda kufunguka. Sasa sisi kama Yanga tunapendaga pale mtu anafunguka pale.
Okay.
Pale kwa unatembea kama wewe unakuja kufunguka, ndio utajijua kama uko ndani ya hospitali ama uko wapi. Sijui unaelewa. Utajiuliza kama uko Muhimbili ama uko wapi?
Upo na Mwananyamala.
Mwananyamala ama uko ile ya wachizi. Ile ya wachizi Mirembe.
Mirembe, Dodoma hiyo.
Sasa kupeleka Mirembe. Ukisema kama unafunguka, hata kupeleka kwa uzazi, sisi tunakupeleka ndio Mirembe sasa.
Okay.
Kwa sababu pale Max anakuangalia. Kia anakuangalia. Zuzu Zinedine Zidane. Lomalisa mimi najua hata kuwepo kwenye mechi. Yao yao anakuangalia. Baba. Huku hivi Dickson Job mtu akuingiza magoli. Mwamnyeto yuko pale. Alafu tufungukie. Tunafurahia na ile kauli ya kufunguka. Sisi Yanga sasa hivi hatuko watu wa kuongea sana. Ile level ya kuongeongea, kupazapaza sauti hapana. Wachezaji wetu wanajua malengo yao ni nini. Vyuma vimetoka pale. Mawembe zimetoka pale, watu kama kina Mayele. Na hao wenyewe wamekuja tayari wanajua hapa kulikuwa watu hapa, kulikuwa moto ya kuogopa mbali hapa. So na sisi tujifunze nini? Kwa sababu hatuwezi tukadharau kina Juma Shabani, hatuwezi tukadharau kina Bangala, hatuwezi tukadharau kina Nabi, Profesa Nabi, hatuwezi tukadharau kina Cedric Kaze, hatuwezi tukadharau kina Faisal Feitoto Maradona.
Faith.
Ni watu wenye waliacha mchango wao mkubwa ndani ya Yanga. Na kama leo Yanga imefikia pale kwenye tupo leo, ni kutokana na wale damu yao, jasho lao liko ndani ya Yanga. Ndio maana unaona mchezaji yote akitoka ndani ya Yanga sasa hivi, sisi ni kama ndugu yetu. Ile mambo ya mapolemic, hata Faisal tusaka msamehe. Faisal ndugu yetu, tukiona Azam leo anacheza tutakuwa nyuma yake. Unaelewa? Sawa sana vile Bangala, tukiona Azam Juma Shabani kokote pale kwenye mchezaji wa Yanga anaenda kwa sababu ya upendo wetu, tunakuwa nyuma yake sisi. Tuko hivyo na ndio yenyewe unaona bahati na baraka yenye Mungu anaendelea kutupatia. Na Yanga hii, Yanga hii, Yanga hii baba, usione Yanga, jiulize ni timu gani yenye popote pale inapata mashabiki.
Yanga hii.
Hiyo ndani ya nchi Tanzania, hiyo nje ya nchi inapata watu. Ilienda Kongo, wow, fullback. Watu kama wote. Tunaenda Rwanda, oh, hao ndio wenyeji, lakini tunakaa kama sisi tunakuwa wenyeji. Kisa nini? Jina pia.
Jina pia.
Ukienda kujipanga jina sijui nyama, baba watakuogopa.
Okay.
Wanakuogopa hiyo nyama. Simba, Sitaki. Lakini unajipatia jina.
Oh.
Ile lebo ile unajiita kwanza timu ya wananchi.
Okay.
Timu yani hata kila mtu yote ni mwananchi.
Ya wananchi.
Hata ukikuwa kwenu nchi yako utajiita mwananchi. Sasa unasikia kwanza ile timu ya wananchi. Sio kile unasikia Yanga Africa. Ile Afrika, yani kila mbantu wote lazima kwenye iko utakisikia hii ni timu ya Afrika. Baba lao yani ya Afrika. Kila nyama fulani, huyu, mimi siko. Kuna watu wengine ukimwambia tu nyama anaogopa. Lakini ukimwambia mtu Afrika, BBC Afrika, sijui nini inaitwa Afrika, nchi yetu ya Afrika, umoja wa kima, yes, Yanga a.
Okay. Ndio. Afrika. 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 Afrika.
Sasa wewe wengine ulitokea wapi wewe?
Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo. Bwana, tayari Jimmy kafungua mazungumzo yetu wa kuzungumza namna ambavyo anatazama ubora wa klabu yake Yanga, lakini pia amefurahishwa na taarifa ya kocha wa Al Merreikh Sudani ambaye anasema wakija Tanzania hawatapaki basi, wao wataanzia dakika ya kwanza kutafuta goli angalau na wao wapate goli la kuanzia kwenye uwanja wa ugenini. Na yeye anasema kama watafanya hivyo basi wategemee kizaazaa kikubwa kutoka kwa Pacome, kwa Max Nzengeli, Stephen Aziz Ki na wengine wengi amewataja. Yanga kwenye ligi anaongoza alama 9, goli 11.
Ndio.
KMC, JKT Tanzania na Mungo wameumia kwa Yanga, na Yanga hajaruhusu goli hata moja kwa mpaka sasa kwenye ligi. Yanga anafuatwa na vilabu vingapi? Anafuatwa kwa chini kuna Azam, afu nafasi tatu iko Simba, nafasi nne kwa Mashujaa na wengine wanaendelea mpaka huko chini. Yanga imefunga magoli takriban 11, ndio timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi, lakini Yanga haina mfungaji anaongoza kwenye ligi yetu. Simba ndio mfungaji ambaye anaongoza kwenye ligi yetu. Jean Baleke na goli 5, huku Simba imefunga goli 9 tu. Nini ambacho kinafanya Yanga tusione kuna mtu pale saizi ana magoli mengi? Max ana goli 2. Wengi ana goli 2, goli 2. Nini ambacho unakiona, kwa nini hamjapata mtu kama Mayele vile alivyokuwa msimu uliopita?
Unajua tusiende na zana. Kila kocha ana mfumo wake.
Okay.
Kila kocha ana mfumo wake.
Kila kocha ana njia yake.
Ndio maana unaona hata sio mfumo wa ilikuwa wa Nabi ndio itakuwa wa Diamond, hapana. Sijui unanielewa.
Diamond?
Diamond mnamuita nani kocha? Sio Gamondi, hiyo Diamond tena ni wa jina tu.
Usi Miguel Gamondi au Momo?
Sina Yesu unaona yuko anatupatia vitu kama Diamond bwana.
Sawa.
Yuko anatupatia vitu vya kuangaangaa kama Diamond.
Mambo mazuri. Diamond anatupa vitu vya kung'ang'anga.
Sasa yani usimkatalie kumpatia ile Diamond tu. Jina yake ile ni Diamond kwa sababu mazuri tunaona goli 11 sasa hivi wewe mwenyewe unaongea.
Sawa. Ni kweli. Kweli sasa yule anaitwa Miguel Diamond.
Miguel Diamond poa.
Sawa.
Sio Diamond mwanamuziki, Diamond ya madini, madini.
Yale madini. Okay. Nimechukua hiyo pa.
Imefika hiyo.
Hiyo ni kubwa nimekubali.
Kwa sababu ni ndugu yake na Maradona, ndugu yake na Messi.
Ni kweli.
Hiyo ni madini hiyo.
Au sio? Kila kocha ana mfumo wake.
Kila kocha ana mfumo wake. Sasa unajua nitaweza nikapatia kama kidogo tu. Unaona Manchester City. Manchester City ya Ulaya.
Nakupata. Wako England wanaongoza ligi ya.
Yes.
Wana Haaland anapiga magoli kila siku.
Wale watu Haaland anakuja sasa hivi kuwa kama striker kumsimamisha pale. Lakini tulikuwa najua wakina Aguero walicheza ndani ya Manchester City.
Kabisa Man City. Ndio.
Enzi ya kina beki Kompany Mkongomani mwenzangu.
Vincent Kompany amecheza. Ile Mbelgiji Wa nyumbani.
Yes, huyo Mkongo Mbelgiji lakini Mkongo taifa ya yani Kongo Beni kwa Butembo.
Okay.
Unaelewa? Sasa ukiangalia enzi hizo kila mtu alikuwa anafunga. Jesus anaweza akatokea kupap.
Mahrez.
Mahrez anaweza akatokea kupap. Ule jamaa yule Mwingereza nani anaitwa nani huyo aliingia Chelsea sasa hivi.
Ndio. Raheem Sterling.
Sterling alikuwa anafika pap. Kumjua striker ilikuwa vigumu.
Ndio.
Tunatafuta nini sasa hivi sisi? Hatuna malengo ya kusema kama tuangalie huyu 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 huyu. Hatutaki kuweka mo striker pressure. So ni mfumo ya kwanza. Sisi tunakuja na mifumo mingi. Huyu kocha msimwangalie, hamjui yuko na madini, ndio maana mimi namuita Diamond.
Okay.
Yaani anakuja na vitu vya kushangaza.
Okay.
Tusitegemee tusimweke ama oh pressure ya Mayele mkamate Msonda, pressure ya nani mkamate sijui Nzize mkamate Konki.
Mzize. Konko.
Wao wenyewe pressure ndio iwatumiki wao kama wao. Sio kocha ndiye anaweka mwe pressure. Ndio maana tunakuja na system kwanza ya Manchester City. Pam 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 pam.
Kila mtu anafunga.
Yaani ile tunawaleta. Sijui unaelewa?
Mbona pampa
Tunawaleta. Leo niambie Aziz Ki una goli ngapi?
kwenye ligi ana goli 2 kama sijakosea.
2. Max kuna goli ngapi?
2.
Sijui nani mwingine kuna goli ngapi?
2.
Nani mwingine kuna goli ngapi?
2.
Sasa sisi tunaangalia kama tunaweza kufunga hata ligi msimu na hata na goli 200. Sijui unaelewa? Unaona mfumo wa Yanga. Tunaweza kufunga hata na magoli 200 msimu huu.
Okay.
Tukienda kwa kusema oh sijui pointi tatu tatu hatukatae. Kwa sababu tunajua hivi vinakuwaka ndani ya ligi yetu. Huyu anaweza kafunga, huyu timu fulani afunga. Lakini Yanga kishafika pale. Mkiendana naye kwenye magoli. Mkiendana naye kwenye magoli, yani tutafumua kila mtu atuangaike, oh striker huyu afunge. Ila tunajua mambo yetu, tunajipanga. Tunajua kama usajili ndogo lazima tufanye vitu. Lazima tuongeze vichwa. Lazima tutaangalia kila tuseme kama wenyewe wako pale wako babovu. Tunarizika na yale yenye ipo. Lakini tunajua nini tutaongeza kwa sababu tunaenda kule ni mambo mengine. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ile yenye ulisikia kauli ya rais alisema yoyote wewe hata jituma ndani ya Yanga, mlango iko wazi.
Safari imekuta. Iko wazi.
Sasa wewe Msonda, wewe Konko, Mdogo wetu Clemence Mzize sisi penda nimweke pressure sana. Lazima naye akuwe na pressure. Sababu ule tunamjenga ni produce, yani ni kama produce fulani hivi ya kesho. Hatuwezi tukampatia pressure sana hivi, ule mtoto ni mzaa. Lazima aende anajifunza kwa kaka zake. Ila hawa wageni wenye wamekuja hawa, wenye wanapokea hela nyingi, lazima wasilale, lazima wajisumbue. Kwa sababu hii mfumo tunaweza kuwa nayo ya coach inaweza kuwa ya mifumo ya mechi 6. Tukienda mbele tunabadilika. Striker unatufanyia nini? Striker unatuonesha nini? Lakini hatutaki sasa hivi tumpatie pressure. Kwa sababu ile pressure hatutaki tuwapatie, njoo nao kule kwenye yoko. Wanajiuliza Mayele alikuwa na wembe wa vipi? Msonda hizi kashtuka leo. Mayele anajua, Msonda anajua nilitumika na Mayele. Sasa ni spirit yake ndio jitume. Ni mchezaji mzuri, lakini ajitume.
Ndio.
Ya kujivaa sasa yeye kama Msonda. Ya kusema mimi hapa hivi taasisi ni kubwa hii, angalia watu wote mashabiki wananiangalia. Hatuwezi tukampatia tu tukasema kama sasa kwa sababu Baleke iko na goli 5 sasa hivi Msonda hatamfikia ama nini. Tuliona shangazo hapo. Pampa mara Saido anamfikia.
Mayele.
Sijui unanielewa? Kuna vitu vingine vyenye vya shangazo tu vile tunaonaga wenyewe na tunaona mimi mtu wa soka anajua nini inaendeka hapa. Sasa si hatutaki vitu kama hivi. Lazima waweke wembe. Wako na watu pale, watu kama kina Max, watu kama kina Ziziki, watu kama kina Zizu, watu kama kina Lomalisa Mutambala, mdogo yake na Ramos. Ndio wachezaji wawili wako na matatu mwili nzima.
Okay.
Ukiangalia huko Jizase Moloko bado iko huko. Ukiangalia bado Faridi Musa bado ya
Anacheka.
baba. Na kuna siku hii Yanga hii Djigui Diarra atafika mbele na anafunga goli.
Kuna siku.
Anaamu.
Naomba isifike hiyo siku.
Kulikuwa kauli moja wanatuambia, oh sijui Yanga wanafungaga goli moja tu.
Msimu uliopita kipindi cha kina Nabi kile.
Goli moja tu msimu uliopita. Sasa hivi tuko na point sawa sawa. Na magoli nani anaongoza?
Yanga na goli 11.
Na uko na goli ngapi? 7 huko.
Wala na goli 7.
Sasa huyu atayekuja. Kwa sababu sisi tulishajua sasa hivi okay, sawa ni magoli. Huyu atayekuja huyu. Kuna mtu tutakuja kupasua goli 15 hapa, goli 20 baba.
Atakuwa sio Simba.
Na kuna mtu tunacheza naye tarehe 5. Kwanza nimeshukuru, sikiliza. Nimeshukuru kwa sababu unaona ile Namungo hatujamfunga 5.
Ndio.
Tungemfunga Namungo 5 tu. Ungesikia kungitoka kauli, yeah, wanakuwa na mchawi wao sasa hivi wa magoli 5 na wanatupanga nao tarehe 5.
Okay.
Wanajua kuchungulia, wewe hii tarehe tuitoe.
Na kwa mmewadanganyia pale.
Sijui unanielewa? Yaani wangesema wamefunga KMC 5, wamemfunga mwingine 5, wamemfunga kimataifa 5 na wanakuja kufunga tena huyu Namungo naye 5.
Nakupata.
Oya. Na tarehe 5 wanatupanga nao, mtoe tarehe.
Atuingize timu nje.
Hawa wanamganga wa goli 5 na unajua wanachungulia kama ni tarehe 10 tarehe 8 na tarehe 12 wanasema oh, tuna mambo yetu fulani.
Na sisi tupigwa 5.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.